Shirika la Afya Duniani WHO limetuma chanjo mbili za majaribio ya Ebola nchini Uganda. Hatua hii inakuja wakati zaidi ya watu 56 wakiwa wamepoteza maisha yao tangu Uganda kutangaza mlipuko wa Ebola mwezi Septemba mwaka huu. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Wizara ya Afya ya Uganda imepokea chanjo ya kwanza ya majaribio ya ugonjwa wa Ebola ya Sudani. Hii ni kufuatia taifa hilo kutangaza mlipuko wa ugonjwa wa Ebola ya Sudani mnamo tarehe 20 mwezi wa Septemba mwaka huu, baada ya kifo cha mgonjwa wa kwanza katika wilaya ya kati ya Mubende. Kufuatia kifo cha mgonjwa wa kwanza, wilaya zingine tano zilipata maambukizi pamoja na wilaya jirani ya Kassanda ambayo imekuwa na maambukizi mengi na hatimaye serikali kuweka zuio la kutotoka wilayani mwao tangu tarehe 17 mwezi wa Oktoba mwaka huu hadi leo. Mkurugenzi wa afya katika Wizara ya Afya nchini Uganda, Daktari Daniel Kyabanyike amethibitisha kuwasili kwa chanjo hizo mbili, tofauti na mwanzo walitegemea chanjo tatu tofauti.
We have two vaccines from Oxford, UK, and then we have the other vaccine from the US Sabin Institute.
Tuna chanjo mbili, moja kutoka Oxford nchini Uingereza na kisha nyingine kutoka Marekani.
There was also a third one, but I think that the priority will be for the first two.
Kulikuwa na ya tatu, lakini kipaumbele kinapewa mbili za kwanza. Chanjo ni salama na timu yetu imefunzwa jinsi ya kuzitumia.
The people have already been trained to give Ebola vaccine. They start by an infected person and their health workers, and they vaccinate all the people around, and they vaccinate all the people around.
Wataanza na watu walioambukizwa virusi vya Ebola, wahudumu wa afya waliowasiliana na wagonjwa na watu katika wilaya zilizoathiriwa vibaya.
And their health workers, and they vaccinate all the people around.
Wizara ya Afya inasema mpaka sasa hakuna dawa ya kutibu Ebola ya Sudani, hivyo kupata chanjo hiyo ya majaribio kutoka Uingereza itasaidia kupunguza maambukizi katika wilaya ambazo bado zina wagonjwa, anaelezea Daktari Ebuku Okware.
Namna mnavyojua, virusi vya Ebola havina tiba, kwa hivyo chanjo ni suluhisho. Chanjo ya Ebola kwa virusi vya Sudan bado iko chini ya majaribio ya kisayansi, na hii ni fursa nzuri ya Uganda kutengeneza chanjo mpya ya Ebola ya Sudan. Utoaji wa chanjo huanza na watu walio hatarini, ikiwa ni pamoja na wahudumu wa afya na wale walio katika hatari ya wagonjwa wa Ebola kama watu wa jamii moja na yule ambaye ameshika Ebola ama amefariki kutoka Ebola.
Mapema mwaka huu, kabla ya mlipuko wa Ebola ya Sudani, Shirika la Afya Duniani WHO lilipatia Uganda chanjo ya Ebola ya Zaire ambayo ilichanjwa wafanyakazi wa huduma ya afya walioko mstari wa mbele na wanajeshi.